Alikuweko bwana mmoja alikuwa anaitwa Hakimul Kindi, anatoka katika mji wa Kinda, Yemen. Na yeye alidai utume, akaambiwa bwana Muhammad ana Qur'ani, kwa hivyo na wewe lete. Akawaambia kwanza nataka niione hiyo Qur'ani yake ikoje ili niweze kuiga na mie. Mtu mwenye hikma sana huyo. Akaichukua akajificha ndani muda mwingi. Halafu wakamfuata, bwana mbona muda umekuwa mwingi, kimya kimekuwa kizito. Akawaambia, mkiona kimya kizito basi mjue kina mshindo mkuu. Ninachowaambia ni hichi, sina uwezo wa kuleta kama Qur'ani ya Muhammad, kwa sababu mliponiletea ule msahafu nilikaa nikafungua tu pap, nilipofungua ikanijia Suratul Maida. Kuiangalia Suratul Maida ile aya ya kwanza, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis saidi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Inasema maneno haya, yani imekuja kwanza ikawaita waumini wanaomwamini Muhammad kwa jina zuri kabisa kabisa. Sina uwezo wa kuwaita jina zuri kuliko hilo. Halafu ikawaamrisha hao waumini wake watekeleze ahadi. Halafu ikahalalisha baadhi ya mambo, aufu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am. Halafu ikatoa mengine illa ma yutla alaikum, halafu ikatoa mengine ghaira muhilli said, halafu ikatoa hali wa antum hurum. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawaambia inna Allaha yahkumu ma yurid, Mwenyezi Mungu anahukumu aliyotaka yeye. Anawaambia wallahi hakuna binadamu ambaye anaweza kuleta maneno yoyote yenye maana hizi ambazo imebeba aya hii moja, labda alete kwenye mijeledi volumes ya vitabu, matabu kwa matabu. Hii aya moja mistari miwili, labda aandike kwa volumes ndio ataweza kuleta mfano wake, na mimi siwezi. Na ndiyo ilivyo mpaka leo. Msidhani kwamba makafiri wanaupenda Uislamu. Hawaupendi Uislamu wala hawapendi kuusikia Uislamu, hawaipendi kadhalika Qur'ani hata kuisikia. Kama ingalikuwa wanao uwezo basi wangalileta mfano wa Qur'ani, lakini mpaka leo miaka 1400 na wako kimya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wameshindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul, sema, la in ijtama'atil insu wal jinn, kama watakusanyika watu wote duniani na majini wote duniani katika uwanja mmoja, walete mfano wa hii Qur'ani, wallahi hawawezi kuleta mfano wake. Na hata kama watasaidiana wao kwa wao kwamba wewe umekosea hapo, tuandike vipi, andika hivi, hawawezi, hawawezi kabisa kabisa. Yuko kafiri mmoja alikaa yeye kwa ajili ya kutoa makosa katika Qur'ani, akatumia miaka zaidi ya 20 anatafuta makosa. Mwisho wa siku akaja kwamba nimepata kosa katika Qur'ani. Sio makosa, kosa moja nimepata. Liko wapi? Liko ndani ya sura hii ambayo tunataka kuianza. Wapi? Mwenyezi Mungu anasema hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayyatuha an-namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Yani Suleiman ana jeshi lake anatembea, Mpaka walipofika kwenye jangwa au bonde la sisimizi. Sisimizi mmoja akawaambia sisimizi wenziwe, qalat namlatun ya ayuha naml, enyi masisimizi, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman, aeli alla yahtimannakum Suleiman, asije akawavunjavunja Suleiman wajunuduhu, na jeshi lake, wahum la yashurun, na hali ya kuwa hawahisi. Wewe unapomkanyaga sisimizi unahisi? Huna hisia zozote. Kosa liko wapi? Akasema Mwenyezi Mungu katumia neno la yahtimannakum. Tahtim ni kuvunjavunja, lakini kitu ambacho kimetengenezwa kutokana na vigae kama chupa. Sisimizi na jamii yake siafu, anasema hawakutengenezwa na chupa. Kwa hivyo hili ndiyo kosa. Akawa akajifurahia mwenyewe. Bwana mmoja Australia ambaye alikuwa ni daktari wa vijidudu akafanya uchunguzi. Alipofanya uchunguzi akatoka na matokeo mawili. Tokeo la kwanza akasema kwamba Qur'ani haisemi uongo na haijawahi kusema uongo. Hakuwa Muislamu huyo bwana. Tokeo la pili akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, naikubali Qur'ani. Akasilimu. Kwa nini? Anasema kwa sababu sisimizi na jamii yake wametengenezwa kutokana na mada ya chupa. Kwa hivyo akiwa mchanga ukimwangalia unaweza kuona mpaka chango ndani, na hiyo ndiyo chupa inavyofanya. Kadhalika unapomvunja sisimizi, mlio wake ni mlio ule ule wa chupa. Kwa hivyo Qur'ani imesema sahihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia kwamba pamoja na kwamba Qur'ani imetengenezwa kutokana na herufi hizo hizo za lugha ya Kiarabu, basi leteni mfano wake. Wakashindwa kuleta. Hii ni ijaz al-Qur'an. Kwa nini wameshindwa kuleta? Wameshindwa kuleta kwa sababu haya maneno ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.